Na tulipokutana kipindi kilichopita niliwasihi kwamba nisingependa kuja hapa kuangalia mamall ambayo bidhaa zinatoka nje, hasa bidhaa ambazo tunaweza kuzitengeneza Tanzania. Ninayo furaha napokuja kushuhudia makubaliano yenu kwamba mtaanza kutengeneza furniture hapa kama mlivyoahidi, na hilo eneo la Kigamboni niwahakikishie kwamba kwa mamlaka nilionayo nina uwezo wa kuligeuza export processing zone ambapo asilimia 80 ya bidhaa itakayotengenezwa itaweza kuuzwa nje na asilimia 20 itaweza kuuzwa katika soko la Tanzania. Mbali na hiyo ambayo itapelekea kutengeneza ajira kwa Watanzania, wale vijana watakaofanya kazi pale watapata ujuzi na wale wenye nia ya kusimama wao wenyewe watakwenda kutengeneza viwanda vyao. Faida nyingine ni kwamba tutatoa fursa ya Watanzania kupata bidhaa nzuri kwa bei nafuu. Ukiangalia hii bidhaa inayouzwa hapa, ukaiangalia inakotengenezwa Uturuki, ukaiangalia inakotengenezwa Brazil, hizi sio bei zake. Sasa wale wasioamini, tunataka mimi mapenzi yangu nataka kiwanda kijengwe hapa, tuje pamoja Kashenamboni, unit moja baada ya nyingine, tutengeneze gharama ya bidhaa tuweze kujua kwamba kwa kutengeneza furniture namna hii itauzwa bei fulani, kusudi Watanzania wapate fursa ya kuwa na vitanda vizuri, magodoro mazuri, makabati mazuri. Kitu kuwa kizuri haimaanishi kwamba kiuzwe kwa bei ya safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo nawashukuru enye partner wawili, mjenge kiwanda, and I can assure you, you have the support of the government. I am the one in charge of ease of doing business. Obstacles, challenges are there. So whenever you face any problem, we have a team of officials who will make sure that we solve all the problem for good progress. Kwa hiyo wawekezaji wote, sio huyu tu. Matatizo yapo na uelewa wa watu wanatofautiana, hata vidole vinatofautiana. Atakayepata na matatizo asikate tamaa, hakuna mahali ambapo hakuna vikwazo. Ukikwata vikwazo, twende kwenye sheria, tueleweshane kusudi tuweze kuzalisha. Tunahimiza kujenga viwanda, lakini sasa tunapoanza kujenga viwanda, ina maana tutapata ajira, tutazalisha bidhaa hizo tuziuze nje, lakini tutaweza kujenga wigo wa walipa kodi.
Kwa vile Tanzania sasa hivi tuko katika dira ya maendeleo ya azma ya rais na serikali kwa ujumla ya 2025 kuwa serikali na nchi ya viwanda, sisi tumeona sio mbaya tukiungana na wenzetu wa DANUBE Home tukatengeneza kiwanda hapa hapa. Kutengeneza kiwanda na maana malighafi inatoka hapa, bidhaa zinatengenezwa hapa hapa, na hizo bidhaa zinachukuliwa zinauzwa humu Tanzania na nchi za Afrika, pamoja na kupeleka Dubai na nchi zingine ambapo kuna soko kubwa la wenzetu DANUBE Home. Kwa hiyo kwa mwezi tunaweza tukauza takriban kontena 500 ambao hizo ni bidhaa zinatengenezwa Tanzania.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Desemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.